Yes, hello. Yeah, I need to say for you. I hope that you're doing good. Today we are going to talk about how to pray, how to seek the face of God, kwa sababu Mungu hutafutwa. And don't expect that you sit down and think that, oh, I'm gonna see God, I'm gonna see the grace. Uh-uh. You can't sit down and think that you are going to see the grace of God, the favor of God, for the blessing of God. It's gonna be hard. So Mungu lazima umtafute kwa njia ya sala, sio kwa njia ya kuhubiriwa ama kufundishwa tu, lakini lazima pia uweze kutafuta Mungu kwa njia ya maombi. Why am I saying this? Because there's some couple of people, even they don't know how, when they kneel down, they pray, they can't explain lini nilipiga magoti chini nikaambia Mungu, Bwana nikumbuke, nitendee hii, ninaomba tu neema. Ama even hata even about leave that kneeling down ama kupiga goti chini, hata kusimama tu au maombi ile tu wakati ambapo anapotembea, because the word say ya kwamba ombeni mkipiga miguu chini, ombeni mkipiga makofi, ombeni yani mkiruka, with the way you can pray. So if you can investigate the life of this person, ujue ya kwamba ni lini ambao alienda mbele za Mungu akaambia Mungu, Bwana, naomba unikumbuke, naomba unitendee haya na haya, naomba unirehemu, naomba unisaidie, neema yako iwe juu yangu, fadhili zako zikanitetee, ninajua sijakamilika mbele zako. Yaani kasi yao inakuwa tu kila siku, kila saa, kila dakika ni kulalamika, Mungu umenisahau, Mungu umeniwacha, na mimi niko na shida na hii shida nita overcome, na je nitaona mkono? Yaani kila siku ni kulalamika, kila siku ni kulia. Even hata Mungu akitenda yale kidogo tu, hawana appreciation. And God do not like that. Watu wasiokuwa na appreciation, watu wasiokuwa na shukrani, watu wasiojua how to walk with God. You must know how to walk with God. If you gonna see the glory of God, the favor of God, the blessing of God upon your life, you must know how to walk with God, jinsi ambavyo unaenda kutembea na Mungu. And therefore you can see that you see how God loves you, vile ambavyo Mungu anavyokupenda, vile ambavyo Mungu amekujalia neema. Let us have the word of God in the book of Mark chapter 9 verse 28. Mark chapter 9 verse 28, therefore what say? Baada ya Yesu kuingia ndani ya nyumba, wanafunzi wake wakamuuliza wakiwa peke yao, mbona sisi hatukuweza kumtoa pepo mchafu, kumtoa huyo pepo mchafu? Wanafunzi wake wakamwendea wakamuuliza, mbona sisi hatukuweza kumtoa huyo pepo mchafu? If you can investigate, wanafunzi hawa ni watu ambao wamekuwa wakitembea na Yesu Kristo karibu hapa na hapa, lakini wakati ambapo wanapopelekewa mgonjwa ama mtu asiyejiweza ama mtu ambao amepagawa na mapepo, wanapelekewa because wanaaminika ya kwamba wanaweza wakafanya hiyo, maanake wamekuwa na Masihi. But instead au waweze kusaidia, instead au waweze kuokoa ama kuhifadhi maisha ya ule mtu, wanashindwa. Why? Yesu akawaambia, mstari wake wa 29, Yesu akawajibu, hali hii haiwezi. Yesu akajibu, hali hii haiwezi kutoka isipokuwa kwa kuomba na kufunga. Hali hii haiwezi kutoka isipokuwa kwa kuomba na kufunga. Yaani kuomba, kuna vitu ambazo haviwezi fanyika isipokuwa kwa kuomba na kufunga, isipokuwa wakuta, not every time you what you are doing is smiling, laughing with people. If you come in the house, you have a lot of pressure, or maybe with the kids, or maybe with the no. Sometimes you must know or investigate how to deal with some couple of situations that you are facing and that you can deal with it properly ili iweze kuondoka. That why Jesus teaching the disciples how to deal with this situation or this couple of situation ambao wako ndani. Glory be to God. So Jesus tell them, Yesu akajibu, hali hii haiwezi kutoka isipokuwa kwa kuomba na kufunga, isipokuwa kwa kuomba na kufunga. Lazima mtu aombe, lazima mtu afunge, lazima mtu atafute uso wa Mungu wa njia ambayo imenyooka. Hali hiyo haiwezi kutoka isipokuwa kwa kuomba na kufunga. So what you need to know, what you need to understand, kuna some couple of situation ambapo lazima umsihi Mwenyezi Mungu, lazima umuombe ndiposa uweze kusaidika katika hiyo neema yake iweze kusaidia upate neema, upate baraka. Let us investigate for the last read in the book of Matthew chapter 17, Matthew chapter 17 verse 19. Matthew chapter 17 verse 19. Kisha wanafunzi wakamwendea Yesu wakiwa peke yao, wakamuuliza, kwa nini sisi hatukuweza kumtoa? Kwa nini sisi hatukuweza kumtoa yule pepo? Yaani walishangaa, mbona Yesu anaweza kutoa lakini sisi hatuwezi kumtoa? Na au wamekuanga karibu na Yesu Kristo lakini wawezi kumtoa ule pepo. Wakamwendea wakiwa peke yao, wakamuuliza, na huyo pepo hata sisi tumeletewa, lakini sisi hatukuweza kumtoa. Kwa nini sisi hatukuweza kumtoa? Verse 20, akajibu, kwa sababu ya imani yenu ndogo. Kwa sababu ya imani yenu ndogo. Mbona wako na imani kidogo na wanakuwa wakitembea na Masihi, wamekuwa na yeye na wameona imani yake na vitu ambazo amekuwa akifanya. So Jesus answered them and tell them ya kwamba kwa sababu ya imani yenu ndogo. Umejua mtu ambao ako na imani ndogo anaamini tu zile vitu ambazo zimekwisha fanyika, hizo ndio zilikuwa zinaweza kufanyika. Lakini sasa ukimwambia atarajie vitu zingine vipya, atarajie tena vitu zingine nzuri, atarajie vitu zingine tena zilizo kubwa kuliko zile ambazo alizokuwa nazo, anaona hiyo sasa haitawezekana, haiwezekani. So ako na imani ndogo. Ile imani ambayo alikuwa nayo ilikuwa ile kubwa wakati ambapo alikuwa anaona inatendeka, lakini wakati anaona hii mambo ni kama imekwama kidogo, anaona haiwezekani. So Jesus tell them ya kwamba kwa sababu imani yenu ndogo, ninawaambia kweli, mkiwa na imani ndogo kama ninawaambia kweli, mkiwa na imani ndogo kama punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende pale, nao utaondoka, wala hautakuwa na jambo lisilowezekana kwenu, wala hakutakuwepo na jambo lisilowezekana kwenu. So that means they will request, they will pray. Wakati ambapo wako na imani ndogo, wakiwa na imani pale, Yesu akawaambia ni kwa sababu mko na imani ndogo, na hapa chini anasema ni kwa sababu mkiwa mko na imani ndogo, kama mungekuwa na imani hata kidogo. Yaani hawa watu hapo mwanzo walikuwa hawana imani kabisa. But Jesus tell them now, kama mnaweza kuwa na imani hata ndogo, imani kidogo tu, mnaweza kuambia mlima ung'oka, toka hapa na uende mahali pale. Tabu na matatizo, maangaiko, ufadhaika, dhiki hizo unaweza kuzizungumzia na ziweze kuondoka. Yani you are going to know how to walk with God, you are going to know how to be with God, jinsi ambavyo unaweza kuwa naye na kuishi naye na upokee neema na baraka zinazotokana na ufalme wake. Amen. Lakini hali kama hii haitoki ila kwa kuomba na kufunga. Lakini hali kama hii, so pale in the book of Mark imesema kwa kuomba na kufunga, in the book of Matthew kwa kuomba na kufunga. Hali kama hii Haitoki ila isipokuwa kwa kuomba na kufunga. So sometime teach yourself, learn how to pray, learn how to seek the face of God, know what you need before God. People they are not going to give you, people they are not going to help you, but God will help you. God will give you the desire of your heart. So how can you be a friend with God? How can you please God to do this? It's just only in a way of a prayer, katika njia ya maombi, katika njia ya kumtafuta. That why you say mahali pale ya kwamba pepo kama hii haiwezi ondoka isipokuwa kwa kuomba na kufunga. So jifunze kwa kuwa muombaji hodari, jifunze kuwa mtu ambao anayefunga, jifunze kuwa mtu anayetafuta uso wa Mungu kwa njia ambayo imenyooka. Hata kama utajinyima chakula, hata kama utakuwa sometime huwezi ukakula, lakini sio kukosa kukula tu, ukuli kwa sababu naambia Mungu, God, I want to see you. I want to see your glory. I want to see your favor. I want to see your blessing. I want you to visit me. I want you to do something in my life, in my family. I want you to change some couple of situation. Hakuna kisichowezekana. Utaona upendo wake. Moyo wako utakuwa unajiuliza, mbona Mungu amenipenda hivi? Kwa sababu gani amenipenda hivi? Maanake utakuwa unaona njia hii ikifungwa, ikifunguka, ingine tena inafunguka kesho. Yaani unapata kwamba blessing come without no limits. Unakuja blessing after moja baada ya ingine, moja baada ya ingine. Unapokea utukufu wa Mungu na fadhili zake kama jinsi ambavyo ametuahidia na kama jinsi anavyoongea. Neema ya Mungu ikutoshe kwa kuyafanya hayo ambayo Mwenyezi Mungu amekuambia. Kwa kufanya yale ambao nimekufundisha, utaona big breakthrough in your life that is gonna change and is gonna bring some different change in your life. I don't have more much. Kama ni mara yako ya kwanza kujoin our YouTube channel, karibu sana, feel free. We love visitors. Make sure that you subscribe, like, comment and share for each others. Mungu akubariki na kutende mema. Wish you all the best. Mungu akufungulie milango baada ya kumtafuta. Shalom and shalom. Bye bye.